Mpenzi mtazamaji, haya ni mazungumzo ambayo nilifanya na wasanii na madirekta waongozaji wa filamu hapa nchini Tanzania wakihamasisha chakula cha hisani ambacho ndicho tunazungumza siku ya leo. Pia hapa tunazungumza chakula cha hisani, lengo kubwa ikiwa ni kujenga jiko pamoja na maktaba kwa watoto ambao wenye ulemavu wa ngozi na wengine wenye mambo mengine tofauti katika kituo cha hapo Buhangija. Naye mwenyekiti hapa wa foundation ambayo inasimamia haya, karibu sana. Wapenzi watazamaji wanakusikiza mengi kutoka kwako, hasa wakiwa wameguswa, nikiamini kwa sababu wameguswa kwamba wako tayari kuchangia. Unaambia nini sasa asubuhi ya leo? Karibu.
Asante, asante ndugu mtangazaji.
Ndio.
Mimi kama mwenyekiti wa Save Vulnerable Foundation naitwa Bwana Fred Samuel Kayura, na tumeandaa chakula hichi kukaribisha watu kwa ajili ya kuweza kuchangia kile kituo tuweze kujenga hilo jiko na maktaba, na tumeandaa kadi mbalimbali, tumezisambaza sehemu mbalimbali kwenye vituo vya kuuzia, na waita Watanzania wakaweza kununua kadi hizo kwa wingi, kwa sababu kadi hiyo ndio inaweza kukaribisha ukumbini pale Serena Hotel. Unapofika pale unaweza unakunywa, unakula na vile vile unakuwa umechangia ile 200,000 utakayonunua kadi. Kwa watu ambao wamenunua meza, tunao watu aina mbalimbali wameweza kujitolea kununua meza, na tunategemea kwamba wakifika ukumbini vile vile ndio watakayekuwa wanaweza kuchangisha. Kwa hiyo sehemu ambayo tumeweza kupatikana kadi ni kwa Lobby 1 pale Kinondoni unapata kadi. Asia Fashion Mikocheni unapata kadi, na ukienda kwa Grace Product pale Ilala unapata kadi, na pale kwa Dr. Abu Ubungo Plaza unapata kadi. Kuna Hussein Pambakali wale walioko Sinza, Kinondoni na sehemu mbalimbali unapata kadi, na Tribe Classic pale Kariakoo unapata kadi, na vile vile tuna pale JKBRS International, hii iko Ubungo Plaza penyewe pale unapata kadi. Kwa hiyo nakaribisha sana Watanzania waweze kufika pale wapate kadi, tuweze kujumuika pamoja tupate hicho chakula cha hisani vile vile na kuchangia. Na tutakuwa hiyo tarehe 3 kama nilivyoshasema kwamba tutakuwa na uchangishaji wa damu, damu salama, upimaji wa kansa ya saratani ya shingo ya kizazi, tutakuwa na upimaji wa ngozi kwa wale wenzetu albino, tutakuwa na upimaji wa magonjwa mbalimbali kutokana na haya mahospitali ambayo yamejitolea kuweza kufanya hivyo, kama pale Mnazi Mmoja wamejitolea, AR wamejitolea, na mahospitali mbalimbali nafikiri watakuwepo. Kwa hiyo nakaribisha Watanzania wajitokeze kwa wingi kwa kutoa damu salama kwa wale ambayo mahospitali unaona kwamba damu zinakuwa zinasumbua, lakini na vile vile ambayo hiyo shughuli itaanza tarehe 3 mpaka tarehe 4 itakuwa inafanyika pale kwenye viwanja vya Mnazi Mmoja. Kwa hiyo nawakaribisha Watanzania waweze kufika kwa wingi, wajitolee damu na wapime afya zao, kwa sababu hiyo shughuli inafanyika bure kabisa, hautatoa hata shilingi 5, labda ni nauli tu ya kufikisha pale.
Okay, nikushukuru sana. Kuna ambao wanafuatilia sasa mara ya kwanza leo hawafahamu kwa nini kuna chakula cha hisani, wangetaka kufahamu. Hebu fahamishe kwa nini tuko hapa. Najua mimi nafahamu tuko kwa ajili ya watoto ndugu zetu, rafiki zetu ambao wako pale Buhangija. Lakini tuambie madhumuni ya kituo hiki cha Buhangija ilikuwa ni nini hasa? Karibu.
Mazumuni haya ni kwamba tunahitaji kupata mchango wa kujenga lile jiko la Buhangija na library. Tulivyotembelea pale, kama unavyoona watoto, hiyo ilikuwa ni library, lakini kwa sasa inatumika kama malazi. Watu wanalala mle kwa kuwa kwamba watoto wamekuwa wengi, na library ikawa imefungwa. Hiyo ni library ambayo ilijengwa na serikali, ilikuwa imejengwa kwa ajili ya library na sehemu ya kulia chakula, lakini sasa hivi walibidi wafute ile pale iwe ni sehemu ya kuweza watu kuweka vitanda, watu wawe wanalala. Kwa hiyo tukiwajengea, utaona sehemu ambayo wanapika chini, wanapika kwa nje. Mvua ikinyesha haswa Inakuwa ni hali mbaya sana. Kwa hiyo ni kwamba tukaona kwamba tuanze na hili, japo kwamba mabweni hawana, lakini bado hauwezi kupata, hauwezi kulala. Unaweza ukalala kama umekula vizuri, ukilala pabaya hakuna, utapata madhara kama umeweza kushindwa kula vizuri. Chakula ndio kinajenga mwili na ndio kinaweza kikakusababisha ukashindwa hata ukiwa unalala vizuri lakini unakula vibaya, nafikiri hauwezi kuishi vizuri.
Kuna mtazamaji ambaye yuko Temeke anasema kwamba katika vituo vilivyotaja hakuna simu hata moja ambayo iko Temeke ili watu hawa wa Temeke waweze kununua kadi. Nini unaambia? Na yeye anaguswa kwa sema kipindi hiki. Karibu.
Ni kweli kwamba kule Temeke tulikuwa hatujapata, unajua hao watu wanajitolea kwa ajili ya kuuza kadi. Na vile vile watu ambao wanakuwa wanampa kadi, yeye anasema kwamba atakuwa kule Temeke tulikuwa hatujapata sehemu ya kuweza ambayo mtu ameitika kuuza kadi. Lakini hawa tumetafuta watu wengi hawa ambao ndio wameweza kujitolea. Huwezi kufika unampa mtu kadi kwamba tuuzie, lazima ongee naye.